Umeona? Ila yeye analanguka. Yaani nimemaanisha anaanguka, analanguka. Tere bien, sorora bien, tere bien, sorora bien, tere bien, sorora bien. No.
Mbona tunasema yule mzazi katika mziki wa Harmonize leo hii ameamua kufanya show ya kufungia mwaka. Nadhani show yenu ilipita tarehe 25, alafu watu wanasema ilipwaya bwana. Unatarajia nini show ya Diamond leo kama ataua?
Yaani sisi tunasema vipi? Ujue sisi bado kwa bado kidogo. Sio kivile lakini bado kidogo. Ila nataka kusema kitu kimoja. Yes, ana media. Hata kama show itakuwa mbovu ataifanya iwe mzuri kwa sababu yeye ana media. Lakini next time sisi wenyewe pia tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho yeye kukizania kichwani kwake. Kwanza sisi hatukubali sisi tuanguke. Kwa tunapokuwa tunampanga, yeye mwenyewe vingine vingi anavitengeneza mwenyewe kutoka katika akili yake kichwani kwake. Umeona bwana? Kwa hiyo hii show itakuja kumshinda padogo tu.
Nasikia kuna fitina mmefanya nyingi sana show ifeli, lakini mmeshindwa.
Hapana, sisi hatuwezi kushindwa kwa sababu yeye kalianzisha, sisi tunamaliza tu. Kwani unafikiri tunatumiaga vitu vingi tu?
Show si unaiona? Meza zote zishauzwa.
Sawa, lakini
Mapesa meza milioni 7.
sisi tuwaga mara nyingi sana huwa yeye analianzisha, sisi tunamaliza tu. Umeona? Kwa sababu yeye analianzisha dogo, sisi tunalichukulia kubwa. Alafu next time anaenda miguu juu kama kawaida yake. Oh, mimi sijui hivi, mimi sijui. Tutakutumia kidude kidogo tu tukuone kama we mwamba au tu unapenda tu ile mjini uonekane wewe unauweza mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania umeushindwa akina Tex Mosh William. Alazwe mahali pema peponi.
Nataka muangushe kama kule Sumbawanga.
Tunataka tumwangushe na tutamwangusha kweli akileta masaa, kwa sababu anatufuatilia sana sisi. Sisi sio watu wa mchezo mchezo, unaona kaa unatujaji, unatudisi. Wewe fanya maisha yako na sisi tuache na maisha yetu. Umeona? Lakini hiyo show itakuja kukugharimu mwisho wa siku kama utaendelea kutudisi, na kama show hii ya leo utaipatia kisawasawa, sijui Mungu mwenyewe labda alete kudra zake. Lakini sisi kama Wamakonde tumejipanga, tunakuangalia kwa macho haya mawili, jicho la tatu ambao hawezi mtu mwingine wote kuona.
Mimi na wewe show tunaiangalia live muda huu. Unaona watu wanavyofurika, watu wanajaa.
Watu wanajaa, lakini kujaa kwao tutakuja kuona atachokifanya. Asije akapatwa na kwikwi tu, wala asije akasema mimi naumwa. Umeona bwana? Asije akatupa. Alafu salama, sisi tunakwambia kitu kimoja, sisi hatuna shida na sponsor wala hatutaki utukaribishe katika mambo yenu.
Amewaalika bwana.
Unatualika, sisi tuna shida.
Asi mshamaliza show zenu sasa hivi bakia.
Mabilioni tunayo. Shida sisi hatuna. Hatujaja kukuomba wewe bwana tunaomba sijui tuletee usafiri, wewe bwana tunaomba sisi sijui tufanye. Hatuna shida hiyo. Kwa nini unatufuatilia fuatilia? Fanya mambo yako baba. Umeona? Mambo mengine usifosi. Unafosi kitu ambacho sisi wenyewe tuko nacho nje ya uwezo wako bwana, au sisi wenyewe tuko nje ya uwezo wetu. Bwana, respect my job every day my friend. Fanya mambo yako, heshimu kazi yetu. Tuheshimu, tukuheshimu, ili heshima iendelee kuendelea. Sasa wewe kila siku unatufuatilia fuatilia sisi, kila siku unatufuatilia fuatilia sisi. Wewe mwangalie Mbosso huko. Mbosso sasa hivi anaimba taarabu gani? Mwangalie Zuchu, Zuchu anaimba kaswida gani? Sio unatufuatilia fuatilia sisi. Umeona bwana?
Diamond amesema ataanza kuperform nyimbo yake ya Mbagala ambayo ameshutia pale pale katika tawi lenu mpaka nyimbo yake ya Chitaki. Manake ubombe ndani, kila kitu ndani atapita, hata wakanyaga zaidi.
Yani yeye lazima aanze ile kwa sababu ile kule nyumbani kule Mbagala, yani kuna nyota. Kwa sababu sisi tukikukunjulia lazima utatoboa, na sisi tulimkunjulia katika ile nyimbo. Mbona? Lazima afanye hivyo kwa sababu ile nyimbo ina nyota na ndio ile muingiza mjini. Yaani bila Mbagala unafikiri kuna nyimbo ile muingiza mjini? Hiyo nenda kamwambie kafosi tu. Umeona bwana? Ila ile muingiza mjini ni ile ya Mbagala. Na Mbagala sisi tulimkunjulia. Bwana hapa shuti, piga mambo yako yote. Lakini kutokana yeye anatuletea sisi, anatuona sisi masnitch, afu sisi hatujamsaidia kitu chochote. Anaona uko sijui wapi wapi ndo alikotokea, aendelee. Ila
Lakini kipindi anashuti Mbagala sidhani kama Harmonize alikuwa anajulikana tayari au wala alikuwa anamjua kama atakuja kusaini.
yani iko vipi?
Kwa nini mnamchukia Diamond kisa Harmonize?
Yaani sisi tunamchukia Diamond kisa Harmonize kwa sababu wewe umeamua kumshika mtu mkono. Kwa nini usiendelee kumshika mkono afu unapomwachilia mwachilie na misingi maalumu, sio unamwachilia tu kwa jirasi, unamlipisha milioni 600 mtoto wa mwenzio.
Wewe wapi uliona ndugu mwandishi?
Mbona Rayvanny amelipa zaidi ya milioni 800 na hajalalamika? Naye amelipa hela nyingi kuliko Harmonize lakini hajalalamika.
Hakuna chochote. Rayvanny yule bado yuko WCB bwana. Sijui sikaimba naye yule. Yaani sasa hawezi kutuchanganya kwa mambo hayo. Yaani ile ni kiki tu ya kipumbavu pumbavu, yaani wanatufanyia hivi alafu sisi wenyewe sisi ni wajanja kushinda wao. Ile ni kiki tu ambayo ipo. Milioni 800 Harmonize nani Rayvanny hawezi kuilipa. Kwanza mziki wenyewe anabonga tu, hajui kuimba. Ana ile kitu kinachotoka hapa, kuna kitu kinaitwa kinatoka hapa. Umeona bwana? Kitu ambacho natural Rayvanny hana, anabonga tu. Yaani yule anaforce, yani ile nini MK kulamua. Wakati ya MK haiwezi kalamua hata siku moja. Umeona bwana? Kwa sababu Rayvanny yani angekuwa amepitia hata chuo kidogo, ningesema mziki kweli unatoka hapa. Harmonize mziki umetoka hapa kwa sababu kashasoma hadi juzuama, ujue yule ndugu yangu. Huyo Diamond mwenyewe mziki mwenyewe anauforce. Kauforce kafika alipofika inabidi aache, aangalie watoto wake wanafanya nini. Lakini sasa yeye anataka kuforce, aendelee kuforce. Na hiyo show yao ambao walipanga wenyewe ya maajabu ajabu. Mimi manake sioni show ya nani ambayo imetulia, ya maajabu ajabu. Lakini uto toboa hiyo show.
Kwani msanii akishatoka WCB haruhusiwi kuimba nyimbo tena na Diamond?
Asa sisi tumemwambia Simbe naye kwa sababu alichotufanyia sisi ni sawa kwamba yani mtoto kanyia mkono afu kaukata mkono.
Harmonize hawezi kuimba nyimbo na Diamond?
Yaani kwamba katukataa. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hatuwezi kushirikiana na mtu ambaye kashatukataa. Umeona? Sisi sema sisi tutarusha tu chabuku jelo kusema ule ukweli.
Ila Harmonize alisema mtu yote ambaye anahitaji kufanya collab naye basi atoe milioni 100 atafanya naye. Na hata Diamond pia akitaka atoe milioni 100 atafanya naye. Nyinyi kwa nini mnakataa asifanye naye kabisa? Kati kama Diamond anaweza kununua magari ya mabilioni ya hela, anashindwa kutoa milioni 100 kwa ajili ya kufanya collab na Harmonize?
Aje kutufuata kwanza wazee wa Mbagala, tumlambazie kwanza kidogo Diamond, ndio mambo ataenda sawa. Aje Mbagala pale tumlambazie, yani tumtengeneze kidogo. Yeye si mchawi, lakini sisi tuna jungu pale. Huwa tunui, tunachukua tu leo Abukujelo, kesho sisi tunaenda pale, yani sisi tunaenda zetu, tupo pale, hatuna kazi yoyote. Umeona bwana? Mission Town tu mjini, lakini tukirudi nyumbani mfuko umenona. Umeona bwana? Kwa aje pale tumlambazie ndo amshirikishe Harmonize. Vinginevyo ndugu yangu utachemka, yani utakuwa unaimba hadi kindumandari, lakini hilo swala halitowezekana. Yani utabaki ni hivyo hivyo, wa moja au ya mbili. Yani wewe ushazeeka. Diamond kashazeeka, anaforce mziki ule wa zamani umrudie tena kichwani kwake, lakini huo mziki wa zamani huwezi kurudi kwa sababu ushamkataa. Yeye tayari kashazeeka, aendelee tu kuimba madufu yake, aendelee tu kuimba imba vitu vyake vya ajabu ajabu. Na wewe tembelea tu upepo kama hivyo, unaenda tu labda umemwiga huyu, umemwiga huyu, na hiyo show wallahi wabillahi, yani ukituchanganya sisi tu wazee wa Mbagala umeumia.
Mshashindwa mpaka hapa sasa hivi, mpaka show inakaribia kuanza. Nadhani watu wanavyofurika unawaona meza zote zishaisha. Parking hamna.
Baba, kuna machaa baba ananunuliwa baba, usijue. Baba kuna machaa, kuna watu pale studio pale wanabeba kaburuma tu hapa, sawa? Yaani hao wapo tayari, yani hata umpe buku 10, yani akatulie tu sehemu moja kuanzia asubuhi hadi jioni. Si ushampiga 10,000 yake? Eh? Alafu vile vile ushampiga t-shirt yake safi, kakaa pale achukuliwa na video. Eh? Na Wasafi pia wanataka brandi, wao wanachotaka kwamba show ionekane imejaa. Umeona? Lakini sasa hatujafanya kazi hiyo bwana.
Kwa watu wote wamenunuliwa.
Aya, wengine wananunuliwa tu. Umeona? Machaa kibao wananunuliwa mjini tu hapa. Umeona? Kwa hiyo ule utakuta kajaza watu wale wengi, kumbe mwisho wa siku kawapa tu hela watu wengine. Hivi unajua kama kuna baadhi ya watu, kuna kiwanja fulani leo walikuwa wanacheza na sisi hadi sasa wanacheza. Wananunua machaa kwa sababu ya kushabikia tu. Unajua hilo swala?
Najua, lakini siku ya leo pia Alikiba King huyu wa muziki wa Bongo ana show yake kule Tanga, Tanga Beach pale. Na nadhani watu wengi sana watakuwa hawajui hili kwa sababu naona haiko promoted sana hii show ya Alikiba. Unafikiri Alikiba anakwama wapi labda? Kwa sababu katikati pia alihusishwa kuwa na kaugomvi hivi na Harmonize, wakati watu tulikuwa tunategemea kolabo kubwa kabisa baada ya kuwaona wamepiga picha pamoja akiwa kwenye ndege, lakini baada ya hapo hakukuwa na mawasiliano yoyote. Alikiba pia aliulizwa kuhusu Harmonize akasema Harmonize mimi sio mshikaji wangu.
Yani tatizo lake nani huyo Alikiba, afu mimi namkubali sana, lakini tatizo lake ni dogo tu. Ule bwana ule anajifanya mzee, Yaani yule bwana anajifanya mzee kabisa, anajifanya mzee, babu wa miaka 800. Umeona? Lakini umri wa kujifanya mzee bado. Unaona bwana mambo yanavyokuwa vice versa. Yaani ule muda wa kujifanya yeye mzee bado, umri bado unamruhusu awe kijana, ila yeye anajifanya mzee. Sasa vizuri au vibaya, kuna kitu kinaitwa nini? Yaani kwetu kinaitwa mandri. Umeona bwana? Hiyo ni mandri, yani inamaanisha hivi kwamba uwiano, sawa? Uwiano unatakiwa kwanza sasa hivi cheza na azira inavyotaka. Azira sasa hivi tupo katika mitandao. Azira sasa hivi inatakiwa ufanye kitu ambacho Watanzania tukufuatilie. Sasa wewe kila siku umekaa kama babu tu, kila siku babu tu. Yaani utoe hata riziki kwa watu, unafikiri maisha haya, unafikiri wewe, unafikiri utatoboa wewe. Ndio maana show yako imekuwa kama kifaa nge. Umeona bwana?
Alikiba kiimba Mama Mamanu.
Alikiba hawezi kuimba Mama Manu, yaani Mama Manu aimbe labda kimfano at least Harmonize akiimba Mama Manu inaenda 100% kwa sababu umeona, kwa sababu mtandao sasa hivi wote unamtizama Harmonize, unamtizama na Diamond. Umeona? Kidogo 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 nani huyo? Zuchu kidogo, sio 100% kidogo yani.
Ibra je?
Umeona? Ibra yani ndo kama kawa. Umeona? Alafu kuna huku kikili kikili ukitizama vizuri na nini huyu Marioo. Sasa wewe Alikiba, maisha haya sasa hivi tunaenda sawa na mtandao, wewe unajirudisha nyuma, unataka urudi nyuma mpaka wapi?
Machawa wanasema kwamba Harmonize amemweka Ibra kama msukule kama alivyokuwa Lavalava pale WCB.
Hilo swala macha siku zote acha waongee. Hata mwenyewe alisema wakiishiwa msiwaite mafala. Umeona bwana, macha siku zote waache waongee. Na wanaongea kweli. Umeona hamna cha waongea. Macha wanaongea na waache waongee. Umeona bwana? Kitu ambacho hamkijui sasa hivi Ibra ana bonge la gorofa kwao. Next time nitawaita waandishi, mtaenda kujionea. Hiyo ni siri ya ile.
Ametoa katika akaunti zake au akaunti ya mfuko wa wenyekiti?
Huo mfuko wa wenyekiti tumemwandalia sisi hapa, hata mwenyewe hajui hilo swala. Ila siku tutavokuwa tunampa funguo, waandishi wa habari wote tutawaita, mtakuja kuona gorofa lake ilipo. Tumemwandalia nyumbani kwao huko. Umeona Lusaka huko. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa msifikirie kama sisi tupo kimchezo mchezo. Sisi tupo kwa ajili ya muziki wetu.
Lusaka si Zambia hiyo?
Lusaka kule kuna kijiji kinaitwa Lusaka. Usilete masiara ndugu yangu na nioje ujue mwanzio nachokizungumza hapa kipo serious. Lusaka nyumbani kwetu. Umeona? Kutoka kwa bibi na Sofia, unaona unaingia pale kwa bibi na nani pale Mtandaimba Mbamba Kofi, umeona? Mpekenyela mbele Lusaka. Umeona kuna kijiji pale kinaitwa Lusaka.
Telebie.
Tele bien. Kwa sababu Lusaka anavyokuelekeza pale nyumbani unakutana na kuna vibibi pale ambapo vipo. Ukifika pale kwanza unapokelewa, kwanza unapoa chikandanga. Umeona hicho chikandanga sasa nakuelekeza sasa. Iko chikandanga ukikipiga tu sasa hivi chikandanga, ugali wa muogo unachanganywa na kidudu fulani unaitwa mbazi. Kwa hiyo ukikipiga mbaa ukila, manangu siku tatu ujisikii kula. Weka zako unapiga maji tu, kama maji ya sasa hivi kimoja hili unapiga tu chikandanga hapo Lusaka. Ndio tumemjengea gorofa ndugu yetu.
Ila uongozi bado mmetuongopea wa mashabiki wenu. Watu mpaka sasa hivi mwaka unaisha, imebaki masaa machache, lakini hatujaona official manager wa Konde Gang. Hatujamuona mpaka sasa hivi, na wakati mshatuahidi siku ya show kwamba mtamtangaza na watu tukajaa. Watu wengi wanalalamika mtandaoni kama wametapeliwa kwa sababu wengi kumbe walikuja kwa ajili ya kumjua manager, alafu nyinyi mmekuwa mkihadaa watu au mkiongopea watu na hawajatambulishwa mpaka sasa hivi, na imebaki masaa machache mwaka uende kuisha.
Sisi swala la meneja lipo constable. Umeona, najua mtaongea lakini liko constable. Umeona bwana? Swala la meneja lipo katika bajeti yetu, alafu isitoshe vitu vingine ambavyo hamvijui mimi natakiwa nisizungumze. Umeona bwana, vinatakiwa asili, lakini lacha niwaibie kwa sababu mnataka haya. Umeona bwana, meneja yupo. Afu kingine ukiachana na meneja, Harmonize ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe kwa sababu yule ni jeshi. Umeona, yule anaitwa Nandenga. Umeona bwana, Namdenga ni shetani mkubwa sana. Nikikwambia mwana Nandenga, Nandenga anaweza kubeba meli au pantoni. Umeona bwana? Kwa hiyo yule anaitwa Nandenga. Umeona? Haina haja sana meneja. Meneja ni mapendekezo. Na ndio maana meneja, hata wewe ndugu yangu uliyekaa hapo unatizama hiyo, unaweza ukawa meneja, lakini hauna issue yoyote.
Ila meneja pale anapokuja, meneja ni meneja jina tu. Yaani Harmonize ana uwezo wa kujimanagement mwenyewe, Harmonize ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Sisi hapa tukiwemo sisi wazee, kwa sababu sisi ni wazee wa baraza ambao tunamshauri bwana, huyo boya achana naye, anaachana na wewe 100%. Huyo boya achana naye, atakuharibia mziki. Huyo boya atataka kiki tu, achana naye. Umeona bwana, kama kuna dada fulani nasikia sasa hivi anaongea ongea sana wewe. Umeona bwana, mara akajiweka kama bleach sio nini, anataka kiki, lakini next time ataishindwa kwa sababu huyo hayupo katika ratiba zetu za Konde Gang. Umeona bwana?
Wazee mmeharibu penzi la Harmonize, mmemfukuza Kajala.
Tumemfukuza kutokana na namna moja au namna nyingine, yule mwizi wa kimataifa. Umeona bwana, angekuwepo kimfano sasa ametulia. Umeona bwana, anadili na mme wake vizuri, basi kila kitu kingenyooka na kingekuwa vizuri. Lakini yeye hawezi kutulia na mwanaume. Yeye anavyojijali yeye ni kujismoku na nini sijui, kuweka kucha ndefu kama mwanga, kumaliza hapo kuweka mikope kama jini, basi hilo ndo analozoeza yeye. Lakini kumwandalia mwanaume, kumpa vitu vizuri mwanaume hamna. Sisi kwetu sisi bwana tunafundisha jinsi ya kumpetipeti mwanamke, jinsi ya kumpetipeti mwanaume, jinsi ya kufanya maisha yaende vipi, kuishi na hazira inaishi vipi. Umeona bwana?
Interview ya mwisho ulituambia kwamba Kajala tu ile range imerudi. Lakini jana H Baba ameposti akiona ile range akiwa anaendesha Kajala ikiwa kwenye foleni na bado Kajala anaiendesha. Je, Harmonize amerudiana na Kajala kisirisiri ama haijarudishwa?
Bana, yule bwana yule mwanamke ni wa mjini. Yule nishakwambia yule ni mwizi. Umeona, wa kimataifa. Umeona? Kwa sababu mwanamke kama mwanamke huwezi ukasubiria mumeo alale, alafu yani mwanamke aliyefundwa, aliyekaa kabisa ndani unyagoni, Aliyechezwa, aliyekaa chini kungwi, nyakanga kankata kidude, Afu akaja tu, yani automatically tu anakuja pap, anamuibia mumewe dola tena, anasubia analala, anamuibia dola.
Range imerudi haijarudi?
Basi lenji narudi tena. Lenji anaweza akaiba au anaweza akaenda akamtapeli hata mwanaume mwingine akabandika na nembo ile ile Kajala 1 au Kajala 2. Umeona hilo swala lipo, lakini sisi lenji ipo ofisini kwetu imetulia na inakoga maji masaa 24. Tukitaka tunampa demu mwingine ambaye tunajisikia sisi, na tuna mpango chini ya kapeti na kuelekeza na kuambia. Tuna mpango wa sala kuandika Kajala nani lenji ile sala 1 na sala 2. Next time kaa tayari tepata.
Kwa hiyo nyinyi ndio wale ambao amenunua simu kampa demu alivyoachana kampokonya, ndio nyinyi.
Sisi tunakwenda kwa mkataba maalum bwana. Mapenzi sasa hivi huwezi ukakurupuka ukawa na mwanamke unafanana naye kama nini sijui nikwambie sijui kama nini unafanana naye, au kama zile nani dada za nyumbani unakaa katika foleni mpaka mnafanana. Hilo swala ni gumu sana. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa sisi mapenzi yetu tunakaa kwa mkataba maalumu bana, tunapiga hapa show miaka mitatu miaka mitatu, tunapiga hapa show miaka minne miaka minne. So tunakaa kaa tunafanana sura bwana, sisi hatujazaliwa pamoja bwana. Umeona bwana? Kama mimi binafsi, umeona bwana, nimekuja duniani mimi hapa Konde nani mimi Vadenga mtoto anandenga, nimekuja duniani kupamba dunia. Sijaja duniani kupamba dunia, bali nimekuja kutafuta nini? Nimekuja kutafuta swahabu pia na pesa ili niendeleze maisha yangu. Sijaja kupamba dunia. Ina maana wewe unayekuja hapa duniani unakuja kujenga dunia, yani upate hela uende ukajenge kimanzichana, sijui Ubungo, sijui wapi, unachelewa. Wewe pamba dunia, acha vita kwa ndugu zako. Kwa hiyo yule bwana, mapenzi jinsi yalivyo, kwamba sisi tuna mapenzi ya mkataba. Hatuna mapenzi ya kufanana fanana. Tunakaa muda wote tunafanana, tunafanana nini? Umeona? Kwa hiyo tumempa mkataba, mkataba wake kaushindwa, anachomoa chomoa dola, mwisho wa siku yamemshinda. Kajala 1 ipo, Kajala 2 ipo. Ila kutokana na wiziwizi wake anaweza kwenda kwa mwanaume akaambia naomba hiyo gari, akaweka Kajala 2. Lakini Kajala 2 ipo, Kajala 1 ipo na iko safi na salama. Kesho nitawaita, mtakuja kuziona kule ofisini.
Asante kwa muda wako Telebie.
Bana, ngoja nimalizie kitu kimoja bana. Usije ukasahau yani. Yani usije ukasahau. Sikiliza vizuri, usije ukasahau. Yaani ukimuona tu mtoto wa mwanzako analia, jitahidi sana kutoka nje na kuangalia nini kinachomsibu. Maana kinachomliza hata we mwenyewe kitakuja kukukuta.